Ni Nabii Dennis hapa kutokea Morogoro, Tanzania. Nimekuja kujibu swali la watu ambao wamekuwa wakiuliza, Prophet, vipi kushabikia mpira ni dhambi au kucheza mpira ni dhambi? Lakini wengine wakaenda mbali zaidi wakasema, je, kubeti ni dhambi? So kwa sababu haya maswali yamekuwa ni mengi sana na siwezi kumjibu mtu mmoja mmoja, na kwa sababu kuna vijana wengi ambao wananifuatilia na ndio ambao wamekuwa wakiuliza mara kwa mara, nimeona tu ni vema ikiwa leo ni siku ambayo Yanga anacheza pamoja na kesho Simba anacheza, so nimeona nitumie nafasi hii kujibu hili swali kwa sababu itakuwa nimemaliza huu utata kwa mtu ambaye ana utayari wa kuweza kujifunza hiki ambacho watu wamekuwa wakiuliza kwa muda mrefu. Nianze moja kwa moja kusema hivi, kushabikia mpira sio dhambi, kucheza mpira sio dhambi, kuombea timu yako ishinde sio dhambi, ila kubeti ni dhambi. Na nitakupa kabisa na verse inayokataza kubeti, inayosema kubeti ni dhambi. So tuanzie kwenye swala la kwanza. Kwa nini kushabikia mpira? Kwa nini kucheza mpira sio dhambi? Okay. Mpira ni sehemu ya burudani. Ni sehemu tu ambayo ni ya burudani. Lakini kwenye mpira hapa kuna watu wanapata ajira. Kwenye mpira hapa kuna watu wanaendesha maisha yao. Kwenye mpira hapa kuna watu wanatengeneza mahusiano. So kwa sababu ni kitu cha kijamii, ni kitu ambacho ni cha wazi, ni kitu ambacho ni cha halali, hakina Mungu rasmi kwamba kuna Mungu fulani anaabudiwa, ila ni jambo la kimichezo, sio dhambi kufanya. Lakini kuna watu ambao wanafanya ionekane ni dhambi kulingana na vile ambavyo wao wameamua kuendesha huo mchezo wa mpira. Kuna wengine wanategemea waganga, wanaenda kwa waganga, so kwao hao ni dhambi kwa sababu wamemtegemea mwanadamu. So mpira sio dhambi, ila kwa hao walioenda kwa mganga ili wapewe skills, wawezeshwe, waweze kushinda, hao kwao ni dhambi. So mpira sio dhambi, lakini matendo yanaweza kufanyika kwa sababu kwa ajili ya mpira yanaweza yakawa ni dhambi. So ngoja niweze kusomea vitu kadhaa ambavyo nimeviandaa hapa. Okay, kuna mambo kadhaa haya hapa ya kuzingatia. Kabla hujajiuliza swali, kabla huja conclude mpira ni dhambi au sio dhambi, kabla hujafikia final conclusion kwamba mpira ni dhambi au sio dhambi, kuna mambo ya kuzingatia haya. Jambo la kwanza, je, huo mchezo wa mpira unachukua nafasi ya Mungu katika maisha yako? So jambo lolote ambalo linachukua nafasi ya Mungu katika maisha yako, hilo jambo moja kwa moja ni dhambi. Narudia tena, jambo lolote ambalo linachukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako wewe. Ni muda wa kwenda kwenye maombi, hauendi kwenye maombi kwa sababu unataka kwenda kwenye mpira. Ni muda wa kwenda kwenye ibada, hauendi kwenye ibada kwa sababu kuna mpira. Ni muda wako wa kwenda kufanya jambo fulani la kihuduma, jambo fulani la kimungu, jambo fulani ambalo ni muhimu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, haulifanyi kwa sababu ya mpira. Tayari kwako inakuwa ni dhambi. So kabla ya vyote lazima ujiulize, huu mpira unachukua nafasi ya Mungu kwangu? Kama unachukua nafasi ya Mungu kwako, automatic mpira utakuwa ni dhambi kwako. So mpira sio dhambi, ila wewe kwako unaweza kuwa ni dhambi, au unaweza kuwa ni chanzo cha kupata dhambi. Kivipi? Jiulize, mpira umechukua nafasi gani kwangu? Nina uwezo wa kuahirisha ibada kwa sababu ya mpira? Nina uwezo wa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya mpira kuliko kanisani? Kama ndivyo, unatumia hela nyingi kwenye kubeti, unatumia hela nyingi kwenye mpira, unapeleka hela ili ukae uwanjani pale, lakini sadaka unatoa shilingi 500, 1000, lakini kuna unapeleka 5000, 10,000, 20,000 na kuendelea. Kwako wewe binafsi, wewe mtu mmoja, inakuwa mpira ni dhambi kwako. Kwa nini? Umechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. So ikiwa unashabikia mpira kiasi cha kupuuza ibada, maombi na muda wako ambao unatakiwa umpe Mungu au muda wako na Mungu, basi kwako wewe inaweza kawa ni tatizo. Jambo la pili, inakupelekea kwenye tabia zisizofaa. Kama mpira wewe binafsi, kama mpira unakupelekea kwenye kugombana na watu, kwenye kutukana na watu, kwenye kuweka ugomvi na watu, kwenye kufanya mavitu yasiyofaa, mpaka wakati mwingine labda unafurahi unatukana au unakwazika unatukana, kwako wewe binafsi mpira unakuwa ni dhambi kwa sababu unakupelekea kwenye tabia zisizofaa. Kuna watu ambao wanafurahi mpaka wanatukana, wanafurahi mpaka wanaweka ahadi zisizofaa. Mtu anasema namweka mke wangu dhamana, ikitokea nimeshindwa mke wangu achukuliwe. Kwako wewe imekuwa ni dhambi kwa sababu tabia uliyoifanya sio tabia sahihi. Lakini jambo la tatu lazima ujiulize, inakupotezea muda? Kama mpira unakupotezea muda, muda ambao umepewa na Mungu kwa ajili ya kufanya vitu vya msingi, kukimbizana na maono yako, lakini wewe kwako mpira umepewa nafasi kubwa kiasi kwamba unakupotezea muda, basi kwako wewe inakuwa ni Inakuwa ni dhambi. So inaweza ikawa dhambi kulingana na vile ambavyo wewe umeuchukulia. Lakini kama ukichukulia tu kawaida positively, sehemu ya burudani tu, ukafurahi kawaida, timu yako imefungwa ukaumia tu kawaida kibinadamu, timu yako imefunga ukafurahi kibinadamu, kwa kweli haiwi dhambi. Lakini kitakapofika hatua ambayo sasa unashindwa kucontrol muda, unafanya vitu ambavyo si vya muhimu kwa sababu ya mpira, unaonyesha vya muhimu, kwako wewe inaweza ikawa ni dhambi. Kwa mfano, mkesha unaweza saa 4, alafu kuna mpira unachezwa saa 4. Unaacha kwenda kwenye mkesha unaenda kwenye mpira, ni tatizo. Ibada inaanza saa 10 jioni, mpira unachezwa saa 10 jioni. Unaacha kwenda kwenye ibada saa 10, unaenda kwenye kuangalia mpira au unaenda uwanjani, kwa kweli inakuwa ni dhambi. Kuna muda wa mazoezi kanisani, kuna muda wa usafi kanisani, kuna muda wa ibada kanisani. Wewe unaacha kwenda kanisani kwa sababu timu yako inacheza, kwa kweli inakuwa ni dhambi. So tuangalie kwenye Biblia mambo kadhaa. Kwenye Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31, Biblia inasema hivi: basi ikiwa mnakula au mnakunywa au mnafanya jambo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Wewe mpira kwako unampaje Mungu utukufu? Kwa mfano, mimi naipenda timu yangu, naiombea timu yangu, ikishinda namwambia Mungu asante kwa sababu niliombea timu yangu imeshinda. Kwa Mungu umempa utukufu, safi. Fulani alikuwa hafungi, mkamuombea akafunga. Mungu anapata ile heshima kuliko angeenda kwa mganga, mganga akamsaidia afu akawa anafunga. Kwa mfano mimi Dennis nacheza mpira, lakini nimekuwa kwenye kiwango cha chini. Sasa natamani nivuke niende kwenye kiwango cha juu, lakini sasa uwezo sina. Kwa hiyo nikaombewa na mtumishi fulani, akaniombea. Baada tu kuniombea, ghafla nikaanza kufanya vizuri. So kitendo cha kuombewa na kuanza kufanya vizuri kinafanya mimi nampa Mungu utukufu. So watu wanasemaje? Alimuomba Mungu, Mungu akamsaidia. Tayari kuna watu huko nje wanapata taarifa kwamba kumbe mambo ya kikwama ukienda kwa Mungu, Mungu anakusaidia. Tayari hiyo imekufanya Mungu wako ameheshimika. Je, mpira unamtangaza Mungu? Ndiyo, unamtangaza Mungu. Fulani ni mtu wa kanisani, fulani ni mtu anayemwamini Mungu, lakini pia kwenye mpira Mungu anamsaidia, anafanya vizuri. Unaposema unaweza ukaibeba nguvu ya Mungu popote. Maana yangu ni hii: kama wewe ni daktari, unaibeba nguvu ya Mungu kwenye udaktari. Kama ni mwalimu, unaibeba nguvu ya Mungu kwenye ualimu. Kama ni mchezaji wa mpira, unaibeba nguvu ya Mungu kwenye uchezaji wa mpira. Watu waseme hivi, fulani bwana anacheza, lakini siri yake anamtegemea sana Mungu. Tayari Mungu wako umemtangaza. Kuna watu watasema fulani alikuwa hafungi, ila baada tu ya kuombewa Mungu amefungua miguu yake. Tayari umemtangaza Mungu wako. Kuna mtu atakuja kwa ajili ya huyo Mungu wako na tayari atampokea Yesu, ataishi maisha matakatifu kwa sababu ya aina ya Mungu ambaye amemuona kwenye aina ya Mungu ambaye amemuona unapokuwa uwanjani kwenye mpira. You see? So kwa Korinto wa kwanza 10:31 anasema basi ikiwa mnakula au mnakunywa au mnafanya jambo lolote, ikiwemo na swala la michezo, jambo lolote ikiwa na swala la michezo, kama mnafanya na Mungu anatukuzwa, sio dhambi. Mtu yoyote anayekuambia mpira ni dhambi anakosea. Mpira ni sema burudani, sio dhambi. Lakini unaweza ukafanya ukawa dhambi wewe mtu mmoja kwa matendo unayoyafanya. Unaenda kwa waganga, unaroga wenzako, unatukana, unasababisha ugomvi, kwako inakuwa ni dhambi. Lakini ikibaki tu mpira kama mpira, hamna dhambi yoyote kwa sababu ni sehemu tu ya burudani. Kwa hiyo mfahamu hivyo. Lakini jambo la pili ni kwamba Waefeso 5:15-16 anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama wajinga bali kama yeye mwenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. So mkiukomboa wakati, unatakiwa ukomboe wakati. Wewe ambaye unashabikia mpira, muda wako unatumia kwenye mambo ya mpira, unabeti kila muda, unapoteza hela, unapoteza muda, unafanya vitu ambavyo havifai, kwako wewe inaweza kuwa ni dhambi. Lakini kama havijakulia muda wako, sio dhambi kwako. Lakini Timotheo wa kwanza 4 na 8 anasema kwa maana kujizoeza kwa mwili kuna faida kidogo, lakini utauwa una faida kwa mambo yote, unapo ahadi ya maisha ya sasa yale yajayo. Maana yake ni nini? Anasema mazoezi yafaa kwa mwili. Mpira pia ni sehemu ya mazoezi. Watu wanafanya mazoezi pale, wanacheza na nyinyi mnacheza, mnacheka, mnafurahi. Ni sehemu ya unafurahi, unapenda mtu anavyocheza, ni sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo na wewe unafurahi. Na pia nakwambia mazoezi ni sehemu katika maisha, ni faida kwa mwili, lakini anasema utakatifu unafaa sana. So kama michezo umeiendekeza, lakini kwenye utakatifu hujafanya chochote, wewe umepoteza. Hauna maana yeyote. So hakuna vesi hata moja inayosema mpira ni dhambi, lakini pia hakuna vesi hata moja inayosema mpira sio dhambi, ila kwa sababu ni sehemu tu ya michezo kama ilivyo michezo mingine, automatic tunaconclude kwamba mpira sio dhambi, ila yanayoweza kufanyika kwenye mpira ndiyo yanaweza kuwa ni dhambi. Amen. Sasa ngoja nikusomee vesi moja hapa kwa wale wazee wa kubeti. Kwa wale wazee wa kubeti, ngoja nikusomee vesi moja hapa ili uelewe, siku nyingine ujue kwa nini tunasema kubeti ni dhambi, okay? Ngoja nikusomee verse moja hapa. Kumbukumbu la Torati 18.
Kumbukumbu la Torati 18, kuna kitu kimoja hapa natamani mkione, ni muhimu sana. So kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza kubeti ni dhambi au sio dhambi, sasa nimekujibu vizuri. Kama haichukui nafasi ya Mungu, kama haichukui muda wa Mungu, haichukui mahusiano yako na Mungu, haikupeleki kwenye tabia mbaya, sio dhambi hata kidogo. Kumbukumbu la Torati 18 18:10, kuna kitu hapa nataka tukione. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati 18:10 anasema hivi, wale wanaouliza mtumishi, kubeti ni dhambi au sio dhambi? Kubeti ni dhambi. Kubeti ni dhambi. Je, nikibeti nikitoa sadaka kanisani ni dhambi? Maana yake hapo umetakatisha fedha. Yaani kwenye ufalme wa Mungu huku umetakatisha fedha. Fedha ambayo umepata kwa njia ambayo si halali, tena kwa makusudi. Kwa mfano mtu anayeenda kudanga akapata pesa akaleta kanisani, kwa kuwa mimi sijaona na sijui, sijampa uhalali, kwangu mimi sio dhambi, ila kwake yeye ni dhambi. Lakini wewe unayeenda kubeti na unajua kabisa kwamba na beti na huku umekatazwa kubeti, ni dhambi kwako. Anasema kwenye Kumbukumbu la Torati 18:10, asionekane mtu yeyote ampitishaye binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Wale watu wa kusema niangalie nyota yangu, niangalie nyota yangu, ni dhambi. Wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Umeshaambiwa mwenye kubashiri. So kubashiri ndio kubeti, unabuni hivi, hii itakuwa hivi, nikiweka timu hapa itashinda, nitapata hiki. Unabashiri, ni dhambi kwako. So usifanye kitu ambacho umekatazwa. Mpira ni dhambi, sio dhambi? Sio dhambi. Kushabikia mpira ni dhambi, sio dhambi? Sio dhambi. Kuombea timu yako ishinde ni dhambi, sio dhambi? Sio dhambi. Kutoa sadaka kwa kuipenda timu yako ili ishinde ni dhambi, sio dhambi? Sio dhambi. Lakini unaweza kuyafanya katika mambo ya mipira kama yanakutengenezea mazingira ya kuwa mbali na Mungu, kwako wewe ni dhambi. Mazingira yoyote ambayo hayampi Mungu utukufu kwenye mpira ni dhambi. Kwa kujibu hili swali sasa, naomba utambue, hutakiwi kuupa mpira muda kuliko ule ambao unampa Mungu. Na Mungu mbinguni akubariki sana. Shalom.